Kumbukumbu hazifutiki. Mimi kama miezi mitano sita iliyopita nilipeleka hoja binafsi kwenye baraza la madiwani, Mheshimiwa Mneki, nikiwa ninahoji matumizi ya pesa jumla ya milioni 250 zilizoletwa na serikali mwaka 2014 kwa ajili ya kujenga maabara. Pesa zile zimekuja, lakini leo tuna magofu. Moja ya gofu ni hili hapa, lakini kuna magofu mengine yako huko kwenye wilaya ya Kwimba. Na baada ya kuleta hoja ile, nikiri kwamba sikufurahishwa na mwenendo kwa sababu niligeuzwa mtuhumiwa na nikahojiwa kwenye chama changu. Hilo lazima niliseme, niko clear kabisa kwenye mambo ya msingi, huwa sijui kumumunya maneno. Lakini ambacho Mheshimiwa Mneki, na nimesema ni msimamo wangu mpaka mwisho, ninataka majibu ya hizo pesa zilizokuja kwa ajili ya ujenzi wa maabara zikatuachia magofu. Hawa watoto wangekuwa wanafanya practical mule, lakini kwa sababu sijui, tunahitaji tu majibu. Hatuwezi kusema kwamba pesa zile zililiwa au zilifanywaje, lakini Mheshimiwa Mneki, majibu hayo leo ni mwaka ninayasubiri. Yaani ni karibu unaelekea mwaka. Kila siku tunaambiwa tutaletewa majibu, tutaletewa majibu. Kwa hiyo Mneki, kwenye hilo na mimi sina cha zaidi kama diwani tofauti na kupiga kelele na kutaka majibu ya pesa za maabara zilizotakiwa zimalizie haya magofu ambao leo yamegeuka kuwa makao ya mijusi na watu wengine badala ya sehemu ya watoto wetu kufanyia practical.
Kuhusu changamoto ya maabara ambayo yamejengwa majengo, nimeona jengo lile refu zuri, ni maabara takriban 3 zimejengwa pale kwa mkupuo, lakini fedha ilikuja, serikali kuu ya Chama cha Mapinduzi ilitoa fedha, lakini wajanja hawatujui fedha hiyo amepeleka wapi. Kwenye serikali ya Dr. John Pombe Magufuli hakuna msamiati hatujui dhidi ya fedha za umma. Watu hao wafikishiwe salamu kwamba wenye ilani yao wamekuja kukagua, wamekuta jengo hilo limesimama kwa takriban miaka 3, halijaweza kutekelezwa, halijaweza kuendelea. Fedha hiyo iliyoletwa wafanye namna hii, warudishe fedha hiyo ije kumalizia jengo hili. Zimefanya vijana wetu wanaendelea kukaa kwenye adha, wanaendelea kupata shida kwenye changamoto kubwa ya maabara na kukwamisha sera ya elimu bure kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na takriban sasa ni miaka 4 inakwenda, mwakani ni mwaka wa 5, tunatakiwa tufunge ilani yetu kwamba tufanye tathmini imetekeleza kwa kiwango gani. Sasa wanaotukwamisha hatuwezi kuwavumilia. Kwa hiyo niombe jambo hili na salamu hizi zifike. Lakini na mimi nitakapoondoka hapa kesho kurudi Dar es Salaam, salamu hizi nitazifikisha kwa katibu mkuu wa chama ili zimfikie mwenyekiti wa chama, ajue kabisa kwamba wako wakwamishaji wa ilani ya CCM walioko huku Kwimba, ambao fedha zimekuja kwa ajili ya ujenzi wa maabara wameamua kuzitafuna, hatujui wamezipeleka wapi na kwa nini ujenzi huu umekwama kwa takriban miaka 3 mfululizo, na ni nini hatua zinazofuata kumalizia jengo hili, kwa sababu hitajio la wanafunzi ni kubwa kuliko kubwa wenyewe. Ndugu mwalimu, mimi ni kuahidi kwamba jambo hili tumelipokea kama Chama cha Mapinduzi, na ni kuahidi kwamba litafanyiwa kazi, na ni kuahidi kwamba maabara hiyo itaanza kumaliziwa. Chama cha Mapinduzi hatujazoea kuongea. Kazi ya CCM si kusema, kazi ya CCM ni kutenda. Tumewapa dhamana watendaji, wanashindwa kutekeleza ile amana na dhamana tuliyowapa. Wajibu wetu ni kuwakwamisha wao, sio kuikwamisha ilani yetu, sio kukwamisha chama chetu, sio kukwamisha juhudi zinazofanywa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika kuwatumikia wanyonge wa taifa hili. Kwa maana hiyo, vilio na salamu za wanakwimba nitazifikisha dhidi ya mchwa wanaojipanga kimkakati kukwamisha utekelezaji wa ilani ya CCM, dhidi ya mchwa wanaojipanga kimkakati kukwamisha juhudi za Dr. John Joseph Pombe Magufuli, dhidi ya mchwa wanaojipanga kimkakati kukwamisha juhudi za Mheshimiwa mbunge, lakini kukwamisha juhudi za Mheshimiwa diwani Kasalali. Nataka niwahakikishie kwamba baada ya ziara hii mtaona matokeo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.